Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Mtukufu mgeni rasmi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar, lakini pia ni mwenyekiti wa Serikali ya Mapinduzi, na wageni waalikwa wote, kwa kuchunga muda niseme kama wanavyosema wanasiasa wote kwamba itifaki imezingatiwa. Wakati umekwenda sana na sasa tunakimbilia katika swala ya dhuhuri. Nimepewa nafasi hii Mheshimiwa mgeni rasmi kuwashukuru, na shukurani za hakika mwenyewe ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwafikisha kulikamilisha jambo hili la kiibada, jambo kubwa la mwaka huu la kushuhudia mashindano ya 31 ya Qur'ani tukufu ya kimataifa ambayo yanasimamishwa mkoani kwetu katika nchi ya Tanzania. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini tunamuomba atulipe malipo kwa haya yote tuliyoshuhudia hapa. Pili, shukrani hizi zije kwako moja kwa moja mgeni wetu rasmi kwa kutupa kipaumbele mara zote. Takriban Ramadhani hii ni mara ya tatu tunakutana na wewe pamoja katika vinyang'anyiro hivi. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Kadhalika ni shukuru kwa kipekee meza kuu yote kwa kuacha mambo yao pamoja na wingi wa majukumu waliokuwa nayo, lakini nao wakatukimbilia katika kukamilisha jambo hili, na nyote kwa nafasi na kada tofauti, bila ya kumsahau mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam ndugu yangu Omar Kumbilamoto, pembeni pale nikimwona mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri ya CCM kakaangu Gaddafi. Nanyi Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Tangu mwanzo tumeanza katika mashindano ya jiji, lakini tulikuwa pamoja nanyi, tukaja mashindano ya kitaifa tulikuwa pamoja nanyi, tukaja katika mashindano ya Afrika kule taifa tulikuwa nanyi, na leo pia tumekamilisha. Niwape shukurani za kipekee na Mwenyezi Mungu atawalipa kila la kheri inshallah, isitokee lolote la kuwasumbua. Na nyote waandishi wa habari, lakini wadhamini, wafadhili na wakuu wa taasisi zote, maimamu, asatidha, wazazi na vijana wetu washiriki wote tunawashukuru. Kama kawaida yangu natamani kusema mjisikie mko majumbani mwenu, lakini hofu nilokuwa nayo siwezi kulitamka hilo kwa sababu sijui kule majumbani mnafanyiwa mambo gani. Lakini kikubwa Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Inshallah tukutane tena miaka.